Mtazamaji wa ASAM Online TV, leo ripoti za ASAM Online TV zimekufikia hapa Michenzani Mall, ambapo tupo kwenye ukumbi wa ZSSF, ambapo tupo kwenye mlolongo mzima wa huduma za mfuko wa afya, ambapo madaktari mbalimbali wa serikali wataenda kupata elimu juu ya kwenda kutoa huduma zao stahiki kwa wagonjwa wao wa vituo vyao. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma kamera ni Jabir Zwan Kasim.
Kutumia, tuseme ukweli, tulichukua zile package kwa tulirithi kwa wenzetu wa NHIF, si ndio? Kwa hiyo tukakuta kwamba kuna baadhi ya vitu vingine vimo, vingine havimo kwa mujibu wa standard zetu. Kwa hivyo sasa hivi tunafanya zoezi la kuingiza zile huduma nyingine zote ambazo zina miss. Tayari zile essential services zote zitakuwemo katika utaratibu wetu. Kwa hivyo tuvute subra kidogo. Haya, alafu jengine ishu ya mgonjwa kujua thamani ya kadi. Unajua hili ndio lilozungumza kwamba la ubora wa huduma, si ndio? Na dadangu pale kalizungumza kama mgonjwa atapokuja na kadi yake, si ndio? Na akaona utofauti mimi wa kutumia kadi na kutotumia kadi, ile value ya kutumia kadi na kutotumia kadi, value ya kutumia kadi ikawa kubwa, lazima atakwenda tu kutumia kadi yake, si ndio? Lakini akiona kwamba ile value ya kutotumia kadi na kutumia kadi hazina tofauti, ataamua vipi? Siwezi, atatia mfukoni tu. Kwa hivyo lazima aone value, na value inapatikana vipi? Kama alivyozungumza, na sisi tumelizungumza sana hilo kwamba ili hospitali zetu hizi za serikali ziweze kuwa na kuwavutia hawa wagonjwa, lazima kuwe na utofauti wa upatikanaji wa huduma. Wale ambao wana bima zao manake wahisi kuna utofauti fulani, si ndio? Ili iwavutie waweze kutumia kadi, lakini kama hawakuona utofauti hawawezi kutumia kadi. Sasa nani wa kufanya? Sisi kama mfuko hatuwezi kufanya jamani kila kitu, si ndio? Lakini ile ni huduma ambayo nyinyi watu wa huduma ndio muifanye. Kwa mfano KM, si mnafanya hiyo, si ndio? Mnawavutia wanachama wenu. Kila mtu hapa kumsikia anataka kituo cha polisi nani kule wapi, Afya First sijui wapi sijui, tumeelewana? Royal sijui, kila mtu unamsikia anakwenda hospitalini kwa sababu wametengeneza mikakati ya kuvutia nani? Wagonjwa. Na mgonjwa akitaka kwenda hospitali anafikiria Afya First sijui wapi, kwa sababu ile strategically wameamua kwamba wagonjwa wanapofika pale wahudumie vizuri. Tufahamiana? Kwa hivyo kwanza, kitu cha mwanzo kabla mgonjwa hajaingia ndani kumuona daktari, whatever service ambayo ilikuwa ndani, kwanza pale mapokezi tu aone kwamba nini kavutika nao pale pale akapokelewa vizuri. Si tumeelewana? Kwa hivyo hii value addition lazima tufanye,
Meneja, hilo liko nje ya uwezo wetu, lakini unatuonea kikwazo.
na ndo tunajenga. Tunajenga. Halafu jingine na pia Dr. Salma nimelizungumza hilo la kwa la utofauti, si ndio? Halafu issue ya referral system, si ndio? Sisi tunapenda sana kwamba wagonjwa, kwa sababu kuna advantage inapatikana referral system inayofanya kazi. Hata sisi katika mfuko tumeiona. Advantage ya kwanza inaondosha overcrowding. Tumeelewana eh? Kama unaozungumza. Ukienda sasa hivi hospitali ya Ijitimai na Chumbuni watu wako wengi, si ndio? Kwa utaratibu wa wizara yetu ya afya ni kwamba watu wanatakiwa waanze dispensary na health center, si ndio? SU hazipo tena. Health center, si ndio? Kwa utaratibu wa mfuko, ili kuwavutia hawa wanachama, tukasema wanaweza wakaanza dispensary, health center mpaka hospitali za wilaya. Si lazima waone utofauti. Tumeelewana? Sasa kilichokuwepo sisi tunataka tushauri kwamba Hawa wengine waanze dispensary mpaka health center, si ndio? Ili hizi hospitali za wilaya hizi zisiwe na wagonjwa wengi, manake lazima waingie. Kwa nini? Kwa utaratibu wa rufaa, kama ilivyo kwetu sisi. Ukitaka kutoka level ya district kwenda regional lazima uende kwa rufaa, na tumeweka hivyo kwa sababu ya kupunguza overcrowding. Lakini kwa upande wa mfuko ni gharama vile vile. Sisi kama tungeruhusu, na hili watu wengi wanakuwa wanazungumza wakati mwingine, mfuko kwa nini hamtuachii sisi tukaenda tunapotaka, si ndio? Huduma nyinyi madaktari mnajua huduma mtu hatumii kwa anapotaka, si ndio? Lazima kuwe kuna utaratibu. Duniani unaanza kwa daktari wako, si ndio? Halafu ndo anakupa rufaa kama akashindwa katika hospitali ya juu yake. Sisi tumezoea hapa kwamba labda mtu aende anapotaka, si utaratibu. Kwanza unawakosesha wale wenye mahitaji ya kuangaliwa kwa ukaribu kukosa ile mahitaji, kwa sababu nyote mmerundikana pale. Lakini kiwastani wa gharama, unaposhindwa kuweka utaratibu wa rufaa, sisi mfuko tunaendesha kihesabu jamani, na kila kitu kwetu ni hesabu. Wastani wa gharama, kama mtu atakwenda anavyotaka, inawezekana mgonjwa mmoja ukamtibu kwa 100,000 mfano, si ndio? Lakini ukidistribute kwa maana waende dispensary, wengine waende health center, wengine waende district, wengine watakwenda regional, wengine referral, si ndio? Kwa mujibu wa mahitaji yao. Average, wastani wa matumizi utapata sengine 30,000 kwa wagonjwa wote. Sisi tumeelewana? Kwa maana huyu kaenda dispensary kumwona daktari gharama yake ni ndogo, si ndio? Huyu kaenda health center vile vile, district vile vile ni tofauti. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu unavyotumika. Kwa hivyo hapa maana yake nini? Tutaweza sasa kuwahudumia wananchi wengi kwa gharama ndogo.
Na leo katika mfuko wa huduma afya Zanzibar tumekutana na wamiliki lakini vile vile watoa huduma wa hospitali za umma Zanzibar nzima ambao tayari wameshajisajili kwa ajili ya utoaji wa huduma. Na lengo la kukutana leo ilikuwa ni kuweza kwanza kubadilishana mawazo, lakini vile vile na kupokea changamoto mbalimbali kwa kota ya kwanza tangu tumeanza kutoa huduma. Na kama tunavyoelewa, ZHSF imeanza kutoa huduma tangu mwezi wa 10, lakini vile vile kwa mwezi wa 10 hadi sasa tuna takriban miezi mitatu kwa minne. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu huduma inatoka, ni vyema sana na weledi kuweza kukaa na wadau ambao wanatoa huduma, kuweza kuwasikiliza kutokana na changamoto, lakini kuweza kuwapongeza maeneo ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mkutano wetu umeonekana umezua tija nzuri, umekuwa na faida kwa sababu tumepata maboresho mengi, lakini vile vile kupitia mkutano huu tumeweza kuwasaidia katika maeneo mbalimbali, hususan katika maeneo ya ujengaji wa uwezo katika utoaji wa huduma ya customer care service, lakini vile vile matumizi sahihi na utaratibu wa uwasilishaji wa madai baada ya kuweza kusubmisha au baada ya kutoa huduma kwa wateja, na mchakato mzima wa upatikanaji wa huduma kwa ujumla, na vipi tumeweza kuwasaidia wanachama wetu, lakini vile vile watoa huduma hawa kuweza kufikia lengo la kuweza kupatikana kwa mfuko, lakini lengo la upatikanaji huduma bora kwa wote au afya bora kwa wote. Lakini sambamba na hilo pia tumeendelea kuwasaidia na kuwakumbusha watoa huduma kwamba waendelee kutoa huduma kwa kufata miongozo ya tiba, lakini vile vile kwa kufata taratibu za wizara kama inavyotaka, ili tu kuepuka zile taratibu za kuwatibu watu wetu kwa mazoea. Kwa hiyo kama unavyojua, mfuko umekuja kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma za afya, na kuboresha huduma ya afya moja inahitaji kwamba lazima mtu atibiwe sehemu sahihi, wakati sahihi, lakini pia anatakiwa aweze kutibiwa kwa mujibu wa kesi na miongozo inavyotaka. Nashukuru.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa mafunzo haya ya madaktari wa vituo vya serikali vya SMZ, ambapo mafunzo haya huduma mfuko wa afya imewataka madaktari kuthamini na kujali wagonjwa ambao wanafika katika vituo vyao kuhusiana na kutoa huduma zilizokuwa bora na kutunza kumbukumbu za wagonjwa wao Ili baadaye kuepusha usumbufu wa wagonjwa hao. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma kamera ni Jabir Zuan Kasi. Ila usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, na bila kusahau Asam Electrical Company ambao wao ndo mwamvuli wa kipindi hichi. Lakini hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Hadi wakati mwingine.